Ni eneo la Kakuku Ekalakala Masinga, kaunti ya Machakos, ambapo nyanya huyu mwenye umri wa miaka 67 amefukuzwa kwa boma lake na ndugu za mumewe ambaye ni marehemu, sababu kuu ikiwa ni mgogoro wa shamba analoishi. Hapa nyumba yake ikiharibiwa, nguo na choo kuteketezwa na hata milango ya nyumba yake kung'olewa.
Hawa watu ni wa ndugu zangu na mzee wangu anakufa, na watu manataka kunyang'anya shamba yangu, na mimi iko na title yangu, na manakuya manakonga milango, makatoa vitu yangu makachoma, zingine makaweka huko, na chakula yangu sijui iko wapi, manapeleka wapi, hata blanketi yangu, hata kondolo yangu, hata nini ya kufunga hii nyumba kifuli, sijui iko wapi.
Ni kutokana na haya, nyanya huyu anaiomba serikali kuu na ile ya kaunti ya Machakos kuingilia kati na kumsaidia ili arudi kwa boma lake, kwani hata baada ya kupiga ripoti katika ofisi za serikali eneo hilo hajaweza kuona usaidizi wowote.
Ngaenda ngamwambia makakuja makaangalia. Baada ya kuangalia sikuona utethio, mananiambia matashika hao watu, hata saa hii nimeongojea. Ninaomba serikali nisaidie. Mimi nikitoka nikifukuzwa hapa nitaenda wapi? Na saa hii mimi sina chakula, nimelala hivi na hivi, sijui mahali nitalala, sijui mimi sina nguo, nimekaa pole. Sasa nimeomba serikali manisaidie, hata Wavinya mwenyewe ingilie hiyo kitu, aone mama kama yeye anisaidie, hata Ruto akitaka kunipea msaada anipee.
Ni swala ambalo pia limekashifiwa pakubwa na baadhi ya wanawe ambao wanasema kuna njama ambayo inapangwa kisirisiri ili kunyang'anywa shamba lao, huku pia majirani wakiomba serikali kuingilia kati ili kusaidia nyanya huyu angalau arudi kwa boma lake.
Sasa wanasema wao ndio wamekaa chini wakaonelea ni rahisi waandike hii barua ndio tutoke kwa hii kichaka, kwa sababu hii kichaka ni yao na sisi hata hakukuwa mmoja wetu hapa. Sasa ikaandikwa, alafu tunaona mwenye alistambu hii barua anaitwa Timothy Kibati Ekarakara, na kutujulisha kama kuko na barua ama kuko na kitu kingine. Sasa ndio tunashangaa, kwani hii kitu inafanyikaje kinyume nyume, watu hawajui. Kunaonekana kuko na mtu anasupport hii kitu lakini hatumjui, lakini tunamwambia asupport, lakini hajui atatoka.
Kwa majina naitwa Stephen Mutinda. Mimi ni jirani ya huyu mama na tumekaa hapa muda mrefu na bwana yake na yeye na tukapakana vizuri na nimeishi naye miaka mingi na sijasikia hata complain yoyote. Saa ile bwana yake aliaga ndio nilianza kusikia maneno anataka kufukuzwa hapa, ati hii kichaka ni ya ndugu yake Kimaili. Sasa watoto wake ndio wanakuja kutishia huyo mama ati wanataka kumnyang'anya hiki kichaka, atafute kichaka ingine yake, hii sio yake, ni yao. Sasa nikashindwa, serikali ya Ruto na Wavinya, si usaidia huyo mama, ni mama kama wewe, saidia kabisa. Atafukuzwa hapa, ataenda wapi? Atapeleka hao watoto wapi?
Kutoka eneo la Kakuku, Ekalakala Masinga, kaunti ya Machakos, mimi ni Joseph Musango.
Mathengea nundu twitoo ni wendeka.
Muno kwanza mokire makwete mpaka ipanga.
Ũũ nĩ wendeka.